Na hii ni SaayaBahari kutoka hapa Ayin Safi. Benki ya Maendeleo ya Afrika imepanga kuikopesha Morocco euro milioni 650 ili kuboresha miundombinu ya usafiri wa nchi hiyo kwa ajili ya michuano ya Kombe la Dunia la FIFA mnamo mwaka wa 2030. Hayo yameripotiwa na shirika la habari la nchini humo la MAP likimnukuu mkuu wa benki hiyo ya maendeleo. Rais wa Benki ya Maendeleo ya Afrika Akin-wumi Adesina amesema mipango ya ufadhili wa kuiboresha miundombinu ya reli na uwanja wa ndege wa Morocco itawekwa kwenye meza ya bodi ya benki hiyo ili kuidhinishwa. Morocco itakuwa mwenyeji wa Kombe la Dunia mwaka wa 2030 pamoja na wenyeji wenza Uhispania na Ureno, ambapo Morocco itakuwa nchi ya pili ya Afrika kuandaa michuano ya Kombe la Dunia baada ya Afrika ya Kusini kufanya hivyo mnamo mwaka wa 2010. Nchi hiyo ya Afrika Kaskazini tayari imeanza mipango ya kuboresha barabara na miundombinu ya reli na anga. Pia inanuia kujenga uwanja mkubwa wa michezo katika eneo la Benslimane karibu na mji wa Casablanca pamoja na kuboresha viwanja vingine sita. Usiache kulike na kusubscribe. Hii ni Ayin Safi.